Wazazi wameshauriwa kuhakikisha watoto wao wanakumbatia masomo yanayotolewa mtandaoni wakati huu wa likizo kwa lengo la kuwezesha watoto wao kusalia katika mkondo wa elimu. Wanahabari wa runinga ya KBC walimtembelea mzazi mmoja katika eneo la Malindi ambaye anamsaidia bintiye kusoma wakati huu wa likizo kupitia mfumo huo ambao ulizinduliwa shuleni kwao miaka michache iliyopita.
Likizo ya mwezi Disemba imekuwa ndefu na yenye changamoto kwa watoto na wazazi kwa jumla. Likizo hii imekuwa mizani kwa wazazi kuangazia maslahi ya wanao.
The first.
Carbohydrates give us energy.
Mzazi mmoja katika eneo la Malindi amefanikiwa kuweka mambo sawa wakati huu wa likizo kutokana na uwepo wa teknolojia.
We know how technology is with the children. The minute they touch the phone or the laptop, they want to spend hours and hours on it.
Nesha Omar ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 6 katika shule ya Learning Hub huko Malindi amejawa na tabasamu tele kwani amefurahia likizo yake akisoma kupitia mfumo wa teknolojia wa Century ambao umemwezesha kusalia kwenye mkondo wa elimu.
For the people that don't know what Century Tech is, an online learning platform that uses artificial intelligence and it gives the child an assessment. It's like a test to see the strengths and the weaknesses of the child.
I open my Century Tech, I put my username and the password. I go, let's say I want to do science today. I will go to science and see, like, first I go to my courses and then I'll see science.
When you understand that, you're able to answer.
Kupitia usaidizi wa mama yake Charity Beduli, Nesha anaweza kutumia mfumo wa teknolojia wa Century kuendeleza masomo ya ziada huku akijinoa kielimu na kupata motisha ya kusoma.
Century Tech has helped me to get better grades nowadays. Before I used Century Tech, I usually get like 40s in English, but now I'm getting 70.
The first times that she did the homework and I observed how she was doing it, I was really impressed because comparing how when we went to school through the 844 system, I believe it was very difficult for us.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.